Who may be available.
Katika juhudi za kutambua lugha za kigeni humu nchini, Wakenya wamehimizwa kutilia mkazo lugha mbalimbali kwa manufaa yao katika siku za usoni. Zaidi ya hayo, wametakiwa pia kufanya hivyo ili kujisaidia wanapokuwa katika mataifa ya kigeni kwa minajili ya biashara na diplomasia. Alisemwa na seneta maalum Hamida Kibwana wakati wa kutuzwa kwa wanafunzi 300 katika chuo cha International Jamia of Language and Professional Studies iliyofanyika hapa Nairobi. Seneta Hamida aliwataka wanafunzi kujifunza lugha za kigeni wakiwa wachanga shuleni.
Yes. And I see the Deputy Inspector General.
Amongst our speakers today, so you will have a view from the business.
So Hussein tutakuwa napeleka kule, usisahau. We allow Mheshimiwa Hamida to take a seat.
We are celebrating discipline, resilience, and vision. Language and professional studies education is power. It opens doors to employment, entrepreneurship, diplomacy, humanitarian service, and global engagement. In a connected world, those who speak more than one language and those with professional skills do not wait for opportunity, they create it. Graduates, you are completing your studies at a time when Kenya needs globally competent young people. Your skills position you to represent our nation beyond its borders with confidence and cultural intelligence.
Kenya ni very dynamic people, na hii dynamism inatokana na ule uhuru ambao tunao, na kama nilivyosema pia lugha zote ni ziko kiwango kimoja. Hakuna lugha bora na hakuna lugha ambayo ni ya chini. Lakini pia inaonyesha vile watu wetu ambao wamekuwa talented kuweza kujifundisha lugha mbalimbali na kufundisha lugha zile na kuzitumia katika kuendeleza maisha yao.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani.